Nilikuwa nahangaika, nilikuwa natembea kwenye kiti, ndio maana nikamwambia niletee baskeli. Yaani mimi sina baskeli, ndio napata sasa baskeli. Mimi na mtoto mmoja, huyo babake na mtoto anipa tu mimba akakimbia. Yaani sasa hivi na mtoto mmoja na miaka 7 kakike.
Yaani alikuwa ana miaka 7, mwanaume sasa akamkimbia. Kwa tu tunahangaika naye hela ya matumizi kwa tunampa sasa. Mwanaume akakimbia, kwa tu anahangaika na mama hivyo hivyo.
Na mimi nimshukuru, ninaelewa ni mchapakazi, na mimi nilijua kwamba kasi yake lazima itakuwa ya kuangalia watu kama hawa, pamoja na mambo mengine anayofanya, sisi huwa tunamshukuru sana.
Nani yule wa pale Masibanya. Eh. Sasa tunapataje fundi hapa haraka haraka aje hapa halmashauri?
Kwa swala hili nafikiri atakuwa amefanya jambo jema, na watu kama hawa wanastahili misaada kama hii.
Hapa halmashauri hapa. Eh. Haya, mwambie wae.
Kwa hiyo nimuomba siishie kwenye eneo moja, zunguke jimbo lake zima, watu kama hawa awaone na watu waige mfano wake. Kuna wabunge wapo wako kwenye majimbo yao, lakini masuala haya wengine hawayaoni.
Nilikutana na dada yangu Eliza ambaye alikuja akijivuta kwa kutambaa kwenye mkutano wangu wa hadhara, na akaniambia anatamani nishinde na atanipigia kula, lakini anaomba kitu kimoja tu, nimsaidie baiskeli ili aweze aache kujivuta chini. Kwa hiyo nikamwahidi kwamba anipigie kula na mimi nitatekeleza ahadi ambayo nilimpa. Na namshukuru Mungu kwamba baada ya uchaguzi nikawaona rafiki zangu na nimefanikiwa kupata baiskeli, na ninao watu kama 6 ambao nimewaahidi, ziko kubwa ziko ndogo, ambao nitawapatia baiskeli hizi ambazo ni za kisasa kabisa. Anaweza kujiendesha mwenyewe akiwa nyumbani, inaweza ikageuka na kugeuka, lakini pia anaweza kusukumwa na mtu. Na sikuleta zile za kunyonga namna hii za kizamani kwa sababu zile zinataka mtu awe na mikono imara, awe na nguvu. Lakini watu wangu wengi ambao nimewaahidi ambao ni walemavu pia wana tatizo la nguvu kwenye mikono, na huyu anahitaji yeye mwenyewe aweze kufanya kazi zake. Na kwa bahati nzuri leo tunaye hapa, na natamani uone namna ambavyo ataweza kukaa. Dadangu naomba nikuchukue nikuweke. Ataweza kukaa Eliza huyu hapo, pole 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 pole. Unaona? Kwa hiyo hapa akiwa mwenyewe anaweza kukaa mwenyewe, lakini pia anaweza kusukumwa na mtu. Hapa kuna racks za kukanyaga zipo ambazo ni mpya kabisa. Tutampelekea, tutampa kwenda kufungiwa na fundi. Lakini akiwa nyumbani anaweza kujigeuza mwenyewe na akiwa na mtu anaweza kumsindikiza. Kwa hiyo hii ni size yake. Hizi ndio za kukanyaga. Zitafungwa hapo kulingana na size ya miguu yako. Yeye anaweza hapa atakuwa itafungwa, atakuwa na kanyaga, na kule ipo kanyaga namna hii, na kule ipo. Kwa hiyo ukikanyaga unapata nguvu ya kujisukuma. Kwa hiyo hii kwa kweli naweza kusema kwamba ni ahadi yangu ya kwanza naitekeleza katika kipindi hiki cha awamu ya pili ya ubunge wangu. Nashukuru sana.